Iko 190, 180 haipatikani. Saa hii imepanda, kila petrol station imefunguliwa. Waache kutubeba ujinga. Meli imekuja na siku moja ama imekuwa ambulance?
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kwa sababu wananchi wameanza kupinga kuongezwa kwa bei ya mafuta. Hapo jana baada ya bei ya mafuta kuongezwa, wananchi walipanga ya kwamba wiki ijayo tarehe 21 watakuwa wanafanya maandamano. Ni jambo ambalo watazamaji wangu lilianza kuleta hali ya wasiwasi kwa serikali ya William Samoei Ruto, na tunapozungumza sasa hivi kuna mageuzi ambayo yameweza kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na ongezeko la bei ya diesel pamoja na petroli. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa EPRA, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa hii video iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, baada ya the United Opposition pamoja na wananchi kutishia kwamba watakuwa wanaingia kwenye maandamano ili kupinga bei ya mafuta, sasa William Samoei Ruto amelazimika kureview ile bei ya mafuta na kusema ya kwamba watateremsha ile VAT ama ushuru kutoka asilimia 13 mpaka asilimia 9, na hiyo inamaanisha kwamba bei ya mafuta hapo jana iliteremka zaidi. Awali walikuwa wameipandisha kwa zaidi ya shilingi 40, ambapo diesel ndio ilikuwa juu zaidi kwa shilingi 206. Hapo jana sasa wameweza kuteremsha hiyo VAT mpaka 9%, na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, bei za mafuta zimeweza kubadilika kinyume na vile ambavyo ilikuwa imetangazwa juzi. Sasa hivi bei ya petroli imerudi mpaka shilingi 197.60. Alafu bei ya diesel imerudi mpaka 196.76. Hizo ndio bei ambazo zimeweza kuwa reviewed na EPRA. Bei ya mafuta hata haijaweza kubadilika, iko pale pale 152. EPRA lowers pump prices after Treasury cuts VAT on fuel from 13% to 9%. Petrol drops by 9.37 to 197.60 per liter. Diesel drops by 10.21 to 196.76 per liter, while kerosene remains unchanged at 152. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto aligundua ya kwamba alikuwa ameongeza hiyo mafuta ikakuwa juu sana, lakini tukiangalia kwa kiundani watazamaji wangu, ni kama serikali inacheza na akili za wananchi, kwa sababu hii bei ya mafuta iliongezwa kwa zaidi ya shilingi 40, lakini imerudishwa tu chini kidogo na shilingi 10. Kwa hivyo unapata kwamba bado hii mafuta iko juu, si eti ya kwamba wameiteremsha, bado iko juu kuliko vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Kwanza hii diesel watazamaji wangu, ambayo ilikuwa imeongezwa na shilingi 40, unaona tu imetolewa 10. Yani serikali ina create problem alafu inaleta solution kuwaaminisha wananchi kwamba sasa wameweza kutatua, bado hawajaweza kutatua, na ndio manake wananchi wamejiandaa kuingia kwenye maandamano wiki ijayo. Bei ya mafuta ikipanda, hiyo inamaanisha kwamba kila kitu kinapanda, hata gharama ya unga, gharama ya maisha ya kawaida, mafuta unapata ya kwamba imepanda. Na sasa hivi watazamaji wangu, tayari bidhaa zimeanza kupanda bei, usafiri umeweza kupanda hata maradufu. Mahali ambapo ulikuwa unatumia 100 kufika sasa hivi ni 200, mahali ambapo ulikuwa unatumia 1000 sasa hivi ni 2000. So watazamaji wangu, kupandishwa kwa bei ya mafuta imeweza kuleta bei ya vitu zingine ziweze kupanda. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumzia kuhusiana na ongezeko la bei ya mafuta. Wako na ombi gani kwa serikali ya William Samoei Ruto? Kwa sababu hata baada ya kuteremshwa na shilingi 10 unaona bado hiyo bei iko juu zaidi sana. Kuongezwa kwa zaidi ya shilingi 30 sio pesa kidogo, watazamaji wangu. Wananchi watagharamika zaidi ili kukimu gharama ya maisha. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Niko na swali kwa rais wetu na wale ambao wanahusika na hiyo wizara ya energy. Swali yangu ni hii. Mafuta wakati iko 190, 180 haipatikani. Saa hii imepanda, kila petrol station imefunguliwa. Waache kutubeba ujinga. Meli imekuja na siku moja ama imekuwa ambulance? Hiyo vita ilikuwa inazuia mafuta ikiwa 180. Imekuwaje saa hii imepanda, vita imeisha, meli imefika Mombasa?
So sisi tuko na nini? Saa hii utaongezea mtu fare aje? Yu mafuta imeongezewa. Sisi tuko na watataka tata waongezee tena unga. Unga iende 200 ipande. Already ni mzigo kwa sababu ulikuwa umejipanga na fare wakati shule itafunguliwa, fare itaongezeka. Lazima tutaongeza fare kwa sababu utaenda hasara. Huwezi enda hasara na huyo mtoto bado itabidi wengine wakae nyumbani. Kwa sababu hakuna vile ambao mafuta itapanda ifike 200 na uniambie bado ule mtoto atakula. Hatapata chakula. Na ikiwa Narok mtoto msichana akikosa kuenda shule, hawa jamaa wako hapa, huyo ni mimba direct ama anaolewa mapema. Sasa unaona hiyo itakuwa ni hasara. Kwa hivyo hatutaki rais wetu, najua unaona mahali huko, tafadhali angalia mwananchi. Tumekuweka hapo utuchunge. Chunga mwananchi. Sitaki kusema kama ule mwingine alisema ati sikuongopi ama si nini, lakini wewe ujue tumekuweka hapo utulinde. Wewe ndiye baba yetu.
Mambo ya mafuta imeenda vibaya sana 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 juu ya bei. Juu sasa, kitu ya kwanza kazi hakuna, kitu ya pili hata pesa hizo hakuna. Saizi sisi ati tukisema ni kuongeza, tutaongeza ati bei, watu hawana pesa, pesa hakuna. Tumesikia Iraq na Amerika zinapigana, lakini ile kitu iko, hata mafuta akiwa imeongezwa ni kama Kenya tu ndio tumeongezewa mafuta na bei kali. Juu tukiangalia kama
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuongeza bei ya mafuta, alafu ikakuja tena ikatangaza bei mpya kuaminisha wananchi kwamba imeweza kuteremsha bei ya mafuta. Bado mimi kwa maoni yangu, watazamaji wangu, sioni kama hiyo bei imeweza kupanda kwa sababu bado ipo juu. Hapo awali haiko hivyo. Cha kusajili watazamaji wangu, baada ya hii mafuta kupanda ndio ghafla unaona mafuta sasa imejaa katika petrol station. Kabla hii mafuta haijapandishwa hakukuwa na mafuta, wananchi walikuwa wanahangaika, walikuwa wanatembea long distances ili kutafuta mafuta ya gari. Sasa hiyo usiku tu wakati bei iliongezwa, asubuhi yake kila petrol station ilikuwa imejaa mafuta. Hii ina maana gani watazamaji wangu? Hii inamaanisha kwamba kuna baadhi ya petrol station ambazo zilikuwa zimeficha mafuta zikisubiri bei iweze kuongezeka ndiposa waweze kupata faida zaidi. Kwa kweli watazamaji wangu, wananchi wanazidi kuumia, lakini ni nani ambaye atakuja kututetea kama sio sisi wenyewe? Tukue kadi tubadilishe uongozi pale mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo serikali inaucheza huu mchezo wa kupandisha na kushusha bei ya mafuta. Wewe unaona kweli kuna mabadiliko yoyote ambayo yameweza kufanyika hata baada ya serikali kuondoa shilingi 10 katika lile ongezeko kubwa la shilingi 40 ambalo walikuwa wameliongeza? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kwenye eneo ambalo unaishi, sijui hali ya bidhaa iko namna gani, usafiri je, zimeweza kuongezeka ama bado iko pale pale? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.